Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwanza sina budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na sahaba zake na jamii ya waumini wa Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, mimi jina langu naitwa Ali Rashid Abdalla maarufu Ali Rashid Mligo, ni mkazi wa Shehia ya Mapinduzi. Mimi ni mlemavu wa macho ambaye ni muadhin wa msikiti huu wa Mapinduzi. Ndugu zangu Waislamu, lengo kubwa ya kurekodi video hii ni kwamba nahitaji msaada kutoka kwenu ndugu zangu Waislamu, kwa sababu hapo mwanzo nilikuwa niliwahi kurekodi video miaka ya nyuma hiyo, lakini tena mambo yakaenda ndio kama hivyo. Wale waliokuwa wakinisaidia wengine wameshatangulia mbele ya haki na wengine wameondoa mikono yao. Kwa hivyo hali si hali, kwa kweli, na maisha yetu ndio kama hivi tunakwenda nayo hivi sasa. Kwa hivyo nimerudi tena kwa miaka mingine kuja kuwaomba tena ndugu zangu Waislamu ili wanisaidie au munisaidie kwa hali na mali, naomba msaada wenu. So mimi ni mlemavu wa macho, sina kazi, sina baadhi. Kazi yangu ni hii hapa, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo hali ya maisha inazidi kupanda kila kukicha. Kwa hiyo na mimi hali yangu ndo kama hii, na family inanitegemea, na wanangu wanasoma chuoni, chuo cha Qur'ani, wengine wanasoma vyuo hivi vya sekondari, na wote hao wananitegemea mie baba yao. Na watoto 12 hivi sasa, kimoja ndo hicho kinanyonya, hicho kingine cha 12. Kwa hiyo nahitaji msaada wenu tena ndugu zangu Waislamu, msichoke kunisaidia, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu Waislamu, kwa hili narudi tena, kwa sababu bado nina shida na ninahitaji. Kwa hiyo ninachokihitaji ni msaada wenu ndugu zangu Waislamu, popote mlipo pale duniani, ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo mshughulike na hili ili kunipatia msaada ndugu yenu. Kazi yangu ni hii hapa ya kuadhini msikiti, sina kazi, sina bazi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo naomba msaada wenu, na mimi mwenyewe hali yangu ndo kama hivi mnavyoniona, ni mlemavu, halafu yake nahitaji. Kwa hivyo nahitaji msaada wenu ili na mie nipate chochote cha kuendeshea na maisha yangu, isiwe na mie kila siku ninaomba. Ndio nikasema nije tena hewani kwa kuwaomba tena ndugu zangu Waislamu, ili nipate msaada wenu na mie nipate kujiendesha kwa maisha yangu na familia yangu. Inshallah, naomba ndugu zangu Waislamu. Kwa kweli mimi ni baba wa familia tatu. Na kwa nini nikasema baba wa familia tatu? Nilioa mke wangu wa mwanzo nikazaa naye watoto watano tukaachana, na mke wa pili tukazaa mtoto mmoja tukaachana, na huyu nilionaye hivi sasa ni mke wangu wa tatu ambaye ndio naishi naye na watoto 6, 7, mmoja katangulia mbele ya haki inshallah. Kwa hiyo bado narudi tena hewani kuja kuwaomba tena ndugu zangu Waislamu kwamba shida yangu ni ile ile au imezidi, inawezekana imezidi, na mimi ndo mshughulikiaji wa familia hizi za hao watoto wangu, na wao wananitegemea mie. Hali nilionayo hii, basi wao wananitegemea mie. Mahitaji yangu kwa kweli ninayohitaji ndugu zangu Waislamu ni kwamba chochote mtu alichonacho, alokuwa ana kipoto cha mchele, kipoto cha sukari, kipoto cha unga, ana kidumu cha mafuta, chochote kile, kuanzia chakula, halafu kwenda kwenye fedha, naomba usafiri, naomba usafiri ndugu zangu Waislamu, nipate angalau kibajaji ili ipate kuniendeshea maisha, na mimi siwe kila siku kwamba niko hewani tunakuja kuomba. Hapana, nipate angalau kibajaji au bodaboda ipate kuniendeshea maisha na mie, sababu huu msikiti tunaozungumza hivi sasa hapa hatuswali Ijumaa. Kusali Ijumaa ni mbali, halafu yake na mie ndo kama hivi mlemavu na sina mtu wa kunipeleka. Kwa hivyo sala ya Ijumaa ndugu zangu Waislamu ninaikosa. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu Waislamu, popote pale ulipo duniani, mwajibike kwa hili insha Allah, mnionee huruma na nyinyi inshallah kwa kunitafutia hicho au hivi ninavyoviomba, au mwenye kipakiti cha mchele, sukari, unga, chochote kile napokea inshallah atakayenitumia. Namba yangu ya simu anayetaka kuniona inshallah, Ni Zantel ya 3 25 95 46. Zantel ya 3 25 95 46. Namba nyingine anataka kuwasiliana na mie, unaweza kunipigia 06 58 20 97 90. WhatsApp hiyo moja kwa moja tunipata 06 58 20 97 90. Na chochote kile utakachokunitumia kupitia kwa namba hizo nilizokutajia, basi moja kwa moja kitanifika. Jina linakuja Ali Abdalla. Inshallah, na kwa wale wote nawaomba watakao kunisaidia inshallah, basi wajitokeze kwa wingi, na inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri, kwani Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudus kwamba utakapomlisha mja wangu yote mwenye shida, basi ni sawa na uliolisha ulimwengu mzima. Je, wewe utakanilisha mimi na familia zangu? Mwenyezi Mungu atakulipa pepo tukufu ya Firdaus. Ekeza kwenye benki ya Allah iliyokuwa haingii moto, haina riba, haina mtutu wa bunduki, hailindwi kwa mtutu wa bunduki. Ndugu zangu Waislamu, kwa yote atakayetoa kile, basi inshallah nawatakia kila la kheri. Mwenyezi Mungu awalipe na wao hapa duniani na kesho akhera inshallah. Kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.